Kumbuke zoezi la kuchukua na kurejesha fomu lilianza tarehe 29 na liweza kuhitimishwa tarehe 4 ndani ya siku 7. Na siku ya tarehe 5 ilikuwa ni siku ya uteuzi kwa wale watu ambao waliweza kupata nafasi mbalimbali kukizi vigezo kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali za uwenyekiti, hali kadhalika nafasi za ujumbe na hali kadhalika nafasi za mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa mtaa au mjumbe mwakilishi. Kwa hiyo nishukuru sana. Kwa hiyo jana zoezi liliweza kukamilishwa maeneo kadhaa, maeneo yote ya nchi yetu, na hivi leo niko katika zoezi la kuangalia maeneo mbalimbali ya jinsi gani zoezi limekwenda kiujumla katika nchi nzima, kwa sababu tuna takribani kata zetu zipatazo 3956. Sasa kiujumla ukichukua mantiki ya nchi nzima, kiujumla zoezi limeenda vizuri katika nchi nzima, isipokuwa kuna changamoto za hapa na pale katika baadhi ya maeneo, na tumepata changamoto hizi kupata taarifa maeneo kama mfano mkoa wa Songwe, kuna baadhi ya maeneo kule Vwawa, pale Mbozi, lakini baadhi ya maeneo mkoa wa Lindi, maeneo kama ya Liwale tulipata changamoto kupata taarifa mbalimbali kwamba kuna baadhi ya maeneo mengine watu walikuwa hawajapata fomu ndani ya muda kipindi kile, lakini kwa maeneo mkoa wa Kilimanjaro, maeneo hasa Moshi DC, mkoa wa Arusha kule Arumeru, lakini tulipata kidogo maeneo ya Mwanza, na changamoto hizo tulizopata, tuliweza kutoa maelekezo ya kwamba kila mtu aweze kupata haki yake ya msingi ya kuchukua fomu na kurejesha fomu yake. Na mpaka jana tumehitimisha katika swala zima la uteuzi, maeneo mbalimbali yaliweza kukamilisha uteuzi wake, na kikubwa kimantiki kwa taarifa mikoa yote ninakopata, ukianzia kule Katavi, ukianzia Rukwa, ukienda Pwani, ukienda maeneo mengi, kiujumla ukichukulia maeneo mengi yameenda vizuri, isipokuwa kuna baadhi ya maeneo ndio kumekuwa na malalamiko ambayo ni malalamiko ya msingi. Kila uchaguzi wa eneo yote, kama kuna watu wanalalamika, waweze kulalamika kwa ajili ya kuhakikisha haki zao zinaweza kukamilishwa vizuri. Lengo letu kubwa tunalotaka ni kwamba uchaguzi uende vizuri, ukamilike vizuri, na mwisho wa siku tuunde mamlaka zetu za serikali za mitaa ambazo zitaenda kujibu matatizo makubwa ya wananchi, kwa sababu uchaguzi hasa huu unaenda kutengeneza serikali zile za msingi sana kule chini, ambazo tukizungumza ajenda zozote za maendeleo, basi msingi wa maendeleo unatoka kule chini. Na ndio maana leo nimetamani swala zima la kukutana vile vile na hali kadhalika na kamati zile za rufaa. Bahati nzuri nimeona mwenyekiti wa kamati na timu yake, lakini hapa nimeridhika sana combination. Ndio maana mkuu wa mkoa alivyosema watu wajitambulishe, na mimi nikaona haja. Kamati zetu za mkoa zinaundwa kwa katimu, kwa mujibu wa kanuni yetu, na mwenyekiti ni dasi wetu. Sasa kikubwa zaidi ni kwamba nimefurahi sana. Naomba ile orodha. Kwa mfano nimeona Mkarama wenye viti wa vijiji pamoja na vitongoji, nilikuwa naangalia hapa kwa haraka haraka. Mkarama nimeona kwamba maeneo yote naona CCM wapo, Chadema wapo katika vijiji na vitongoji. Hali kadhalika CUF wapo katika vijiji, ACT wapo, NCCR Mageuzi wapo. Nimeona hii kwa wilaya ya Mkarama, lakini nikiangalia wilaya ya Iramba naona waliochukua fomu na kurejesha kila chama, nadhani vyama vyote naona waliochukua na kurejesha wote wapo hapo. Na hali kadhalika Singida DC naona waliochukua na kurejesha fomu karibuni vyama vyote hali kadhalika wapo. Na nikiangalia manispaa naona kwamba waliochukua na kurudisha fomu katika vyama vyote nadhani Chadema wapo, ACT hapa ndo nani, lakini CCM wapo, lakini Ikungi hali kadhalika. Naona kwamba kwa mkoa wa Singida kila mtu nadhani vyama vyote nadhani vingi vimechukua fomu na kurejesha fomu. Sasa kubwa zaidi ni kwa kamati ya rufaa. Niwaombe sana kamati ya rufaa. Bahati nzuri nyie mko impartial. Ni watu ambao kwa mujibu wa kanuni yetu, ibara ya ngapi hapo? Kamati ya rufaa utaiangalia hapa. Imeundwa na wajumbe mahususi, na wajumbe hawa kutoka katika taasisi mbalimbali. Kamati ya rufaa inatuambia kwamba sifa za kamati ya rufaa kwamba wenyewe itakuwa ni kamati ya rufaa itakuwa na wajumbe wafuatao: katibu tawala wa wilaya ambao yeye atakuwa ni mwenyekiti ambao uko pale, watumishi wanne wa umma kutoka taasisi za umma zilizopo katika wilaya husika, nadhani ndio zile taasisi za umma nimezisikia hapa, mtumishi mmoja wa umma ambaye atakuwa katibu na atakuwa na haki ya kupiga kura.
Kwa hiyo manake hapa tumepata combination nzuri, na hii ukiangalia combination ya watu kutoka taasisi mbalimbali, lengo kubwa ni kwamba ninyi sasa mmepewa jukumu, endapo kama yatatokea mapingamizi mbalimbali na masuala zima ya rufaa, ninyi mmepewa jukumu la kuweza kusikiza rufaa hizo. Nifarijike sana, nimeona kamati nzuri na naamini mmeshaapishwa jana.
Tumeshawapisha tayari.
Wameshaapishwa tayari. Kikubwa zaidi ni kuombe mwenyekiti na kamati yako, nendeni mkasikilize rufaa zote zitazowasilishwa mezani mwenu. Kasikilizeni malalamiko yote yatayoletwa. Wale ambao wataleta malalamiko watumieni nafasi hiyo kusikiliza malalamiko yote ya watu watayoleta kutoka katika vyama vyote vilivyokata rufaa. Jipanueni, tendeni haki kwa upana unaohitajika. Kama kuna haki ya mtu inapaswa kusikilizwa vizuri, isikilizeni vizuri, na kama kuna mtu anapaswa kupata haki yake, rudisheni haki. Ninyi ndio kamati, naomba muwe free, msibanwe na jambo lolote. Na nitoe maelekezo kwa kamati za rufaa zote Tanzania. Mmepewa rungu, na mimi waziri wa nchi niliopewa dhamana hii, naomba niwaambie, mmepewa rungu lote lililokamilika lisilokuwa na mashaka. Pitieni rufaa zote, chambueni vya kutosha. Kama kuna jambo mnaona hili jambo alikwenda sawa sawa, kamati ya rufaa ndio kazi yenu, fanye kunyoosha malalamiko haya yote yanayotoka yote. Ndio maana nasema malalamiko yote tumeweka mfumo maalum wa kamati ya rufaa kufanya kazi yake. Mwenyekiti na timu yako, tengenezeni utaratibu mzuri, sikilizeni vizuri, ipanueni, asiwafunge mtu wa aina yoyote. Ndio maana jana mlikula kiapo. Jipanueni kuhakikisha kwamba kama mnaona jambo hili, huenda msimamizi msaidizi wa uchaguzi huenda alimkata mtu alikuwa hapaswi kukatwa, na mtu amelalamika, naona kama huyu alikuwa hapaswi kupata, jina lake mrudishe kamati ya rufaa. Mkiona kama kuna malalamiko yote hayakuwa sawa sawa, kamati ya rufaa ndo kazi yenu. Mkiona mtu fulani singine alipendelewa, kamati ya rufaa, nyinyi kazi yenu ni kunyoosha. Sina mashaka, maeneo mengi tumeenda, watu wame express haki yao ya demokrasia. Naomba kamati za rufaa zote nchini zende zikasikilize ipasavyo malalamiko yote kwa undani. Msiogope kufanya maamuzi ya aina yoyote yale ambayo ninyi mnaona kama maamuzi hayo yana haki ya msingi ya kufanya. Kama mtu haki yake ilinyang'anywa, iwekeni utaratibu mzuri, haki yake ipatikane. Ndio maana ya kuunda kamati za rufaa. Naomba msijifunge mkasema kwamba sisi hapana. Ninyi naomba mfanye kazi yenu kwa uwazi kabisa, pasi na kuingiliwa na mtu yoyote. Hili imani yangu, kamati ya rufaa itatumika vizuri. Na niwaombe sana watu wenye malalamiko yoyote ya aina yoyote, waziri huku kazi yake ni kupata taarifa kwamba kuna malalamiko, na mimi ndio maana nikipata taarifa tunatoa maelekezo huku chini yaweze kufanyiwa kazi. Na hata maeneo mengine watu walikuwa wanalalamika, niliamua mpaka kutuma timu kutoka ofisi yangu iweze kufika kila mahali kushughulikia changamoto. Kikubwa kama malalamiko yote, niombe malalamiko yote tuyawasilishe katika kamati za rufaa. Sasa ndicho kipindi cha rufaa, kamati hizi sasa ndio muda wake wa kufanya kazi. Imani yangu sina mashaka na kamati za rufaa zote zitaenda kutenda haki ya msingi, kwa lengo kubwa ni kwamba tunachotaka nchi yetu ni nchi yetu wote sote. Nchi yetu tuna kila sababu ya kuweza kuilinda, kuweza kuhifadhi amani yake na utulivu. Hatuwezi kwenda katika uchumi wakati tunaokusudia kama nchi yetu hatutokuwa na suala zima la amani. Lakini niombe sana jeshi la polisi. Ninyi jeshi la polisi ndio watu mliopewa dhamana kwa ajili ya kulinda usalama wa raia. Nishukuru sana mpaka sasa kwa kazi kubwa inayoendelea kufanywa na jeshi la polisi. Niwashukuru sana sana sana. Jeshi la polisi, naomba nikiri, limeendelea kufanya kazi yake vizuri toka harakati za uchaguzi zimeendelea, bado jeshi la polisi limesimama katika misingi yake ya weledi wa jeshi la polisi. Inawezekana kuna matatizo ya hapa na pale, hayo ni ya mtu mmoja, sio matatizo ya jeshi la polisi. Naomba RPC, simamia utaratibu mzuri katika mkoa wako. Na mimi niwaombe ma RPC wote tuendelee kusimamia utaratibu mzuri wa uchaguzi huu, kila mtu apate haki yake ya msingi, mtu yote asinyanyaswe. Kwa lengo kubwa ni kwamba mpaka tumalize uchaguzi wetu salama. Na wale ma OCD katika ngazi za wilaya, simamieni utaratibu. Kama tuna vijana wetu huko ambao sengine inawezekana wakataka kuchafua hali, tuhakikishe tunasimamia misingi mizuri. Lakini tusiruhusu kama kuna watu kwa makusudi wanataka kuchafua hali kwa makusudi tu kwa nia mbaya. Sisi kazi yetu kuhakikisha kwamba tunalinda usalama wa raia kwa nguvu zote.
Na tusitumie jambo lolote ambalo litanyima haki za watu katika kupata nani. Kwa hiyo mimi sina mashaka na jeshi la polisi chini ya Kamanda Sirro na watu wake wote, ninaamini kila kitu kinaenda vizuri. Tuendelee na utaratibu kulinda usalama wa watu mpaka dakika ya mwisho tutamaliza uchaguzi huu.